It's Girl Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo ninakufundisha namna ya kupika pizza from scratch, yaani kila kitu homemade. Na ni vizuri sana kuleta mara moja moja hoteli nyumbani kwako na kufanya pakawa kitofauti. So tupika pizza yetu leo, tutaonyesha mbili japokuwa nitapika tatu, lakini pia nikukaribishe sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuja, hakikisha una subscribe ili uendelee kuona videos wa kwanza, lakini pia upate notification. Tunaweza kutengeneza pizza dough au ile chapati ya pizza. Kwenye maji yetu ambayo ni ya vuguvugu, tutaweka hamira pamoja na sukari kijiko kimoja na tutakoroga kuweka pembeni imuke. Kumbuka vipimo vyote nimekuwekea kwenye description box. Baada ya nani yetu kuumuka hamira yetu kama ulivyoona imeweka mapovu, sasa tutaweka unga wa ngano na kisha umeuchekecha pembeni vizuri, tutaongeza na hiyo chumvi ulioona, kisha tutaanza kukanda. Kama una mashine ya kukandia it's okay, unaweza kutumia mashine ya kukandia, lakini mara nyingi ninapenda kutumia mkono nikiwa nawafundisha, ili yule ambaye ana mashine na yule ambaye hana mashine wote wajione wako sawa na waone kwamba wanaweza wakatengeneza kitu kawaida tu. So tutaweka maji kidogo kidogo ambayo ni maji ya kawaida, sio lazima vuguvugu, alafu tutakanda mpaka tupate umeshikana shikana hivyo, na baada ya hapo tutaweka bata kijiko kimoja ama Prestige. Baada ya hapo tutakanda sasa vizuri, nimehamishia chini ili nikande uwe mlaini kabisa. Ukinata hivyo usijali, endelea kukanda mpaka uachie mikono yako na chini na utaonekana kama hivi. Tutaweka kwenye bakuli letu ambalo tutalipaka mafuta vizuri kabisa kama unaloona. Lile bakuli tulilokuwa tumekandia, tutaweka unga wetu, alafu tutapaka tena na mafuta juu na kuacha uumuke angalau kwa dakika 40 na kuendelea. Wakati sasa unga wetu unaumuka, tunaendelea kuandaa zile toppings za pizza, yani za kuweka juu ya pizza. Hapa nina bacon na nitazikaanga kama hivyo. Kama hutumii bacon unaweza ukaskip, sio lazima kabisa. Na baada ya bacon kuiva, tutapika nyama ya kusaga. Kwa hiyo na yenyewe tutaweka viungo ambavyo ni chumvi, beef masala, tutaweka garam masala, lakini pia tutaweka kidonge cha supu ambacho nimesaga, paprika pamoja na pilipili manga. Kama nilivyosema nitawekea description, gusa hapo kwenye description box utaona vipimo. Tutapika mpaka iive, na ikishaiva sasa tutakatakata zile bacon zetu za mwanzo. Na nyama yetu itakuwa imekauka kama hapa, kisha nakauka maji na utatoa. Ukitoa kwenye pani hiyo hiyo utaweka maini. Na leo ninapika four season pizza kama sikusema. Maini yetu tutaweka chumvi, mafuta kiasi, lakini pia tutaweka beef masala na tutaipika hivyo. Unaweza kuongeza pilipili ama pilipili manga, ni choice yako. Utapika mpaka yawe malaini kama hivyo na utatoa. Kwenye pani hiyo hiyo tutaongeza mafuta na tutachukua sausages. Nimetumia pork sausages, lakini unaweza ukatumia sausages aina zozote, choma sausage, beef sausage, Vienna. Choma zikiiva, toa, weka pembeni na uzikatekate. Sasa hapa tunaanza kutengeneza pizza sauce. Tutaweka mafuta, vitunguu maji pamoja na cooking paste ambayo unaweza pia ukatumia tu kitunguu saumu na tangawizi, na utapika kama mimi unavyoniona. Pizza sauce ni muhimu sana kwa sababu ndio inafanya sauce na pizza yako kuwa soft from inside, kwa sababu inakuwa ina ile cream cream. Baada hapo tutaweka nyanya kama 4, tutaweka pia na tomato paste kijiko kimoja na tutakoroga kama unavyoona. Kwenye pizza sauce yetu tutaweka chumvi, alafu tutaweka oregano, alafu tutaweka garam masala na tutapika kama oregano inaleta ladha na harufu nzuri sana kwenye pizza, kwa hiyo usisahau. Na mwisho kabisa tutatengeneza mushrooms zetu ambazo pia ni topping nyingine, nimeamua tu kutengeneza mwishoni. And mushrooms zako utakuwa tu umezinunua, yani uyoga utakatakata, utakaanga kama mimi nilivyofanya, na nimeweka tu pilipili manga. Nitapika iwe laini. Napenda sana uyoga ama mushroom kwenye pizza, inaleta tu tofauti, it's just yummy. So kama utaweza kupata uyoga mzuri ni vizuri ukaweka, ukikosa it's okay, weka toppings unazotaka. Baada ya hapo hivi sasa ndo vifaa vyetu vyote. Hii hapa pembeni ni nyama ya kuku tayari nilikuwa nishaiandaa. Nimeweka pia kitunguu maji, nyanya, pilipili hoho, cheese ambayo ni mozzarella cheese, sausage nimekata, nyama, olive rings pamoja na pizza sauce, mushroom pamoja na maini. Kwa hiyo hizo ndo toppings zetu. Na hapa baada ya lisali moja au dakika 40 na 50 hivi, donge lako litakuwa limeumuka, utalitoa hewa, Alafu utalikata mara tatu. Mimi nimekata vipande vitatu vya size. Kwa hiyo nitapika pizza tatu tofauti tofauti. Na kama nilivyosema nitaonyesha pizza aina mbili kwa sababu ya kuepuka video isiwe ndefu sana. So tutanyunyizia unga kwa chini na tutasukuma donge moja kama unavyoona liwe round vizuri kabisa. Lisiwe lepesi chini wala lisiwe lizito, just standard. Kisha utaitandaza kwenye pizza pan yako ama pani yako ya mviringo ama tray, vyovyote tu ambacho chombo ambacho unachoweza kupikia. Na step muhimu sana ni ya kuweka hewa kwenye hili donge. Kwa hiyo utachukua uma na kutoboa toboa ili ifanye hewa ipite wakati unabeki, na ili unga wako ama hii chapati isiwe ngumu pizza yako ikiiva. Baada hapo tutaweka kwenye oven kwa dakika 5 tu, moto wa 160. Dakika 5 tu, yani iwe kama vile imekuwa kavu kwa mbali sana. Utaitoa afu utaanza kupaka pizza sauce ambayo ndio hii hapa tulikuwa tumeandaa. Hakikisha unapaka kila mahali kabisa kama mimi unavyoniona. Ukimaliza tunaanza toppings. Tunaweka ile mozzarella cheese, nitatandaza nyanya, nitaweka pia vitunguu maji, nitaweka pia hoho. Kwa hiyo kutandaza ni wewe unavyoamua, wewe tandaza tu unavyotaka na toppings ulizo nazo, hata kama ni mbili, hata kama ni tatu. Nitaweka maini. Hii nimesema inaitwa four season, lakini nahisi ya kwangu ina hata six seasons. Alafu tutaweka mushroom kama unavyoona, tutaweka bacon, tutaweka sausages, tutaweka olive rings. Na sasa hapa sitaendelea na toppings nyingine, nyingine nitaweka kwenye ile pizza nyingine. Nitamalizia kwa kuweka mozzarella cheese ya kutosha kabisa juu. Mozzarella cheese ni nzuri sana na inavutika na ni tamu. Baada hapo weka kwenye oven kwa moto wa 180 kwa dakika 25 tu, ama utaona kama haijaiva vizuri unaweza ukazidisha dakika 28. Na hiyo ni pizza yetu ya kwanza. Pizza yetu ya pili kama nilivyosema, unaweka vitobo vitobo, ukimaliza unaweka kwenye oven kwa dakika 5 tu, moto wa 160. Ukitoka unaanza kuifanyia toppings. Kwa hiyo tumeshaweka pizza sauce, tumeweka mozzarella cheese, tutaweka nyama ya kusaga. Kwa hiyo hapa itakuwa ni beef na toppings nyingine. Nitaweka sausages, nitaweka maini, nitaweka mushroom, nitaweka bacon, nitaweka nyanya pembeni, ongeza ukaanza. Kwa hiyo nilikwambia utapanga tu wewe unavyotaka. Si unaona mimi sasa hivi zile toppings za mwanzo nimeweka juu. Nitamalizia kwa nyama ya kuku iliyosagwa na nitaongeza tena nyama ya ng'ombe tena juu, afu nitaweka tena hoho pamoja na olive rings zile. Hizi olive rings unazipata tu supermarket, ukienda unapata kakopo tu, na kama huhitaji kununua, hupendi, huwezi ku afford, zi skip, weka vitu vingine, sio lazima uweke hizo. Baada hapo tutamalizia na mozzarella cheese kama kawaida, na yenyewe tutaweka kwenye oven kwa moto wa 180 kwa dakika 25. Baada ya dakika 25 pizza yetu itakuwa tayari kama hivyo. Hii ni ile iliyokuwa na beef, tutaikata. Ni muhimu sana kuwa na pizza cutter, inakurahisishia sana kukata pizza yako. Kama hauna basi utatumia kisu kukata, and then utaenjoy pizza yako wewe na familia yako ama wewe binafsi. Angalia jamani ilivyojaa hizo toppings, inavyovutika hiyo mozzarella cheese. Kama nilivyosema, tunachukua hoteli tunaipeleka nyumbani. Siku hizi hamna kujichosha kwamba lazima uende hotelini ndo ule vyakula fulani fulani. Hii ni ile pizza ya kwanza na yenyewe tutaikata kama unavyoiona, tutaweka strips na unavyokata hivi inakuwa kwa urahisi wa kuliwa. Kumbuka ni round tu, kwa hiyo unapokata inakuwa ni rahisi kupick kipande kama hivyo na kuenjoy. Ninatumaini utakuwa umejifunza kutengeneza pizza dough, umejifunza kutengeneza pizza sauce, umejifunza pia kufanya toppings na kadhalika. Natumaini utaenjoy, usisahau kusubscribe, turn on notification, niulize chochote. Bye Didi.